Decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No time.
Karibuni sana kwenye chaneli yangu. So kama ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare hapo chini, au sio guys? Yes, so ni muda mrefu sana sijaendelea hii story yangu ambayo imewahi kunikuta kama nilivyowaambieni, lakini leo nimeona nimepata muda, mtoto ametulia kidogo, nimeona anyway, kwa nini nisifanye, nijaribu kuenda faster kadri nitakavyoweza ili niweze kuimaliza, alafu kama nilivyoahidi nikimaliza hii nitaanza kuelezea safari yangu ya kuja Ulaya. Watu wengi mnaniuliza, Mama Franjo umeendaje Ulaya? Je, kuna mtu alikuleta au uliletwa na baba mtoto au nani alikuleta? In short nilikuja mwenyewe, lakini nilikujaje, matatizo gani nilipitia, nilivyokuwa hapa sikuwa na ndugu, sikuwa na mtu yeyote, na mengi zaidi nitaelezea kwenye nitakapoanza hiyo series yake. Lakini anyway, let's tuende haraka haraka tumalize hii kwanza. Yes guys, so niliishia kwamba ndio pale nimeruhusiwa kutoka hospitali na nikarudi kuenda hotelini ambako walikuwa wanakaa wenzangu. Okay. Yes, so guys, baada ya kufika hotelini pale nikaletewa begi yangu. Nikaletewa begi. Sasa aliyekuwa ameniletea begi alikuwa ni yule kaka kama nilivyowaambieni mwanzoni kwamba toka mwanzo kwenye meli kuna grupu ya watu ambao ilikuwa ndio kama grupu yangu mimi. Ilikuwa ina watu kama nilivyowaambieni mwanzo, wanaume walikuwa watatu na mimi nilikuwa mwanamke mmoja, ambao mmoja wapo humo ndani ndio yule mkaka wa Brazil. Ndio nikawaambieni kwamba yule mkaka alikuwa anataka niwekee madawa yake wakati tunafanya nini, wakati tunatoka kwenye meli tunaenda nchi kavu. Alikuwa akitegemea kwamba labda tutatoka tu, yani sijui, yani kikawaida, si kwa kusachiwa, mi I don't know, sijui, lakini yeye ndo alikuwa amepanga, ndio nilivyoambiwa kama nilivyoambiwa toka mwanzoni. Lakini mimi nilikuwa sina uhakika, sijawahi kuona madawa mpaka leo, sijawahi kuyaona, sijui rangi yake ipoje, I don't know anything. Lakini yeye kumbe mimi najua ni rafiki, akawa ananiambia nitakusaidia uje Brazil kutafuta maisha, nimekuona wewe msichana kweli mtafutaji, mpaka umekuja Komoro kama hivi kutafuta maisha. Nikasema hii ni chance nzuri, na mimi kweli nikaukuza ule urafiki, nikauendeleza, nikausogeza urafiki, nikijua kwamba huyu ni kaka yangu kweli anayefanya nini kunisaidia. Kwanza kipindi chote hiko walikuwa viongozi wa Tanzania bado hawajafika. Kwa hiyo muda wote tulikuwa bado chini ya viongozi wa Comoros na Madagascar, na hasa wa Comoros, huyo koloneli wao niliwaambia alikuwa pale ndio anasaidia chakula na nini na nini. Basi kwa maisha yakaanza pale hotelini. Basi maisha pale hotelini yalivyoanza ndio nikaanza kuo mtaani, na wale watu niwaambia walitusaidia, ile shirika la meli ambalo linasaidia watu wale, walikuwepo mkaka mmoja, alikuwepo mama mmoja na mdada mmoja, walikuwa ni watatu. Hilo shirika ni maalum kwa ajili ya kusaidia watu wanaopata majanga ya baharini. Yaani ndio wao wapo kwa ajili hiyo tu ya watu wa majanga, janga lote litakalotokea la kwenye maji, wao ndio wapo kwa ajili ya kusaidia. Basi kwa hiyo wale wakaondoka marafiki zetu, na kwa hiyo mimi na baadhi ya watu wengine wa pale pale hotelini wenzetu, tukaunganika nao watu wakatupeleka kanisani. Kanisani pia tukakutana na watu wengine kanisani, wakatupokea kama ndugu zetu. Nakumbuka Jumapili yetu kanisani, mmoja wao pale viongozi kanisani akatukabisha nyumbani kwake. Kwa hiyo hapo ndio kawa mwanzo wa sisi kuchangamana na watu guys, wa mimi niseme, kwa sababu wenzangu walikuwa tayari wameshaanza. Basi sasa guys, kumbukeni huyu kakaangu wa Brazil alikuwa namuita huyu kaka, huyu rafiki yangu wa Brazil. Kumbukeni alishani promise kwamba zile nywele Brazilian ambazo lakini original zilikuwa ni kali hivi kama sikosei, sikumbuki. Niliwaambia alikuwa na nywele nzuri sana za Brazilian hair, na alikuwa ameniahidi toka kwenye meli kama mnakumbuka kwamba atanipa zile nywele. Basi haya, asubuhi nikamfuata nikamwambia, kakaangu, naomba basi zile nywele, tumeshafika, nataka nipange mizigo yangu, nataka nizipange zile nywele. Guess what guys? Yaani yule kaka aliniwahi fast, nakwambia dadangu, oh, sijui utanifanya nini jamani, nisamee, nisamee, nisamee. Nikamwambia nikusamee nini? Nisamee, nisamee. Nikamwambia nikusamee kwa nifanyika. Yaani ndugu yangu zile nywele bwana, nilikuwa nimemchukua malaya.
Nikalala naye asubuhi, malaya kaniibia kila kitu, zile nywele kaziba. Mungu wangu, ni kweli alichukua mwanamke, lakini hiyo kusema eti kaibua nywele, mimi sikumwamini hata dakika moja. Nikajua tu huyu kanichezea mchezo, na hivi kaona kwa sababu shida zake zimeshaisha, kama alikuwa na mambo yake kweli alikuwa anataka afanye, kashafanya, I don't know. Kaona tayari tuko mtaani, kwa hiyo ananiletea Kiswahili, unaona, kwa sababu hapo anajua ni siku chache tu zimebakia, bado sisi kilichobakia ni kurudi nyumbani. Nikajua kabisa huyu ananifanyia masinema huyu kakaangu, eti nywele malaya, nimelala naye malaya kaniibia. Yaani huyo malaya asiibe vitu vyote, aje kuiba tu nywele, like serious. Wakati mle alikuwa na maperfume ya gharama, alikuwa na ya perfume hivi, perfume zilikuwemo. Nafikiri alificha vitu, kuna vitu vingine alivificha guys, Wasomali wakati wanatuteka. Yes, kama nilivyowaambia, ni kama mnakumbuka mwanzoni pale wakati mimi yani alijificha sana nyuma yangu mimi, kwa sababu alijua yule Msomali hawezi kumfanyia longu. Kwa alijificha sana nyuma, kuna vitu vingi sana alivificha. Basi kwa hiyo mwanamke aiba vitu vyote, akaja kuiba tu hizo nywele ambazo alini promise kunipa, like serious. Nikasema wapi huyu kakaangu ananifanyia masinema tu hapa. But it's okay, it's not, nikasema it's okay, it's okay. Basi hivyo nikamwacha. Kwa baada ya hapo siku iliyofuatia sasa, kama siku ya tatu nafikia au hata baada ya week, anyway tumeshakaa pale, kama nilivyowaambia tuko chini ya uongozi wa Comoros, huyo koloneli wao. Tukaitwa sasa mahakamani watu wote, na yule dada alikuwa kashafanywa operation, yule mgonjwa, najua mnataka kujua aliendeleaje, alishafanywa operation yake kule kule ya kizazi. Na yule mama pia mtu mzima naye Mzanzibari tulikuwa naye, naye akawa kashapona, watu wakawa tusharudi wote, tukawa tumekaa kwenye chumba kimoja basi. Lakini tulikuwa this time hatuna matatizo sana kama kwenye meli, kila wakati kugombana, kila wakati kugombana gombana, hatukuwa na matatizo mengi kwa sababu ilikuwa kila mtu asubuhi tukifika kila mtu anaondoka zake, wewe nenda huku, nenda huku, nenda huku, tutakuwa tunamaliza kila mtu kaondoka. Basi asubuhi ilivyofika, baada ya wiki moja tukaitwa sasa wote tukaenda polisi. Yes guys, wote tukaenda polisi. Sasa tunaenda kuelezea upya, yaani hapo sasa ndo wanachukua statement zetu, kila mtu aelezee alitoka wapi, alifuata nini, alikuwa anaenda kufanya nini Madagascar, ilikuwaje tukatekwa, kitu gani kilitokea, yani kila kitu, mpaka hawa Wasomali walioteka sisi ni kina nani, kwa sababu kumbukeni Wasomali walisema tukubaliane nao, tudanganye kwamba wao ndio ni meli ya wavuvi walituona, wakatuokoa sisi. Unaona, kitu ambacho si sahihi kwamba wao sisi tuliuzwa kwao. Kwa hiyo sasa ikabidi twende tukatoe maelezo, je, wanachosema wale ni kweli au si kweli? Basi na wao akili zao walijua sisi tutasema hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi ikabidi sasa kila mtu aelezee ukweli ulivyokuwa, kila mtu aelezee. Basi siku hiyo ilikuwa siku ndefu guys, maana uanze kuelezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu sio kwa Kiswahili, kumbuka unaelezea kwa Kiingereza, kwa lugha ambayo wewe unaiweza. Lakini lugha ambayo wale wanaweza kuielewa kidogo ni English kwa mbali, kwa sababu wale ile sio speaking, sio nchi inaongea Kiswahili wala sio nchi inaongea Kiingereza, ile ni nchi inaongea Kifaransa. Naona Kifaransa na lugha yao ya Kimalagasi. Yes. Kwa hiyo ilikuwa mtihani kidogo, wewe ukaona lugha ambayo tunaweza tukaelewana vizuri zaidi ni lugha ya Kiingereza. Basi kwa hiyo kila mtu na English blockade zetu, kila mtu akatoa maelezo. Na wale ambao walikuwa hawawezi kabisa, wanaweza tu Kiswahili, ilibidi wapate at least translator wa English. Basi kila mtu tukaenda andika maelezo. Ilikuwa ni siku ndefu sana guys, maana tulikuwa wengi, kumbukeni, kila mtu atoe maelezo. Basi tukatoa maelezo, kila mtu maelezo, toa maelezo. Haya, baada ya hapo tukarudi hotelini. Basi sasa tukaanza zetu, ndio hapo sasa captain, kumbukeni kwa kiasi fulani baadhi ya watu kwa nimekasirika, na hasa mimi kwa sababu captain alikuwa kama rafiki yangu mpaka muda huo. Kwa hiyo nilikuwa nimekasirika kile kitendo cha kuondoka na nini, haja yani kama ametusahau kwa nini. Basi kwa hiyo captain sasa ndio nikaanza kuongea naye pale. Captain ndio akaanza kuniambia hapana, hivi mnajua siku tatu nzima tulikuwa tunawatafuta. Yaani kumbe pale kwa sababu kama nilivyowaambia alipotuacha captain tumepigwa mbali sana na mawimbi, yani tumepigwa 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 mbali kabisa. Basi kwa captain akasema sisi tulikuwa tunawatafuta siku zote hatuwapati. Hawa watu wakasema basi to give up. Wakamwambia captain, watu wako wameshakufa, Mbona hatuwaoni kwenye rada, hatuwaoni sehemu yoyote? Kwa hiyo hebu usamee tu. Naona twende tukaandikishe tu kwamba watu hatujawapata, labda nchi nyingine waendelee kuwatafuta, lakini kwa sisi tumefikia hapa. Lakini kapteni maskini, yani roho wa Mungu, kama roho wa Mungu alikuwa anamuongoza kapteni wetu, anamwambia hapana, hapana. Kwanza hawezi, yani unajua mtu umekaa nao huwezi tu kukubali kirahisi kwamba basi ni basi tuache. Yani mimi nasema kama kapteni angekuwa mtu mwenye roho ndogo, wasingekuwa na hata sijui nisemaje, yani ingekuwa shida shida kwa, yani sijui ingekuwaje ukweli wale watu kama wangeamua ku give up, sijui sisi tungefikia wapi au ingekuwaje. Basi kwa hiyo kapteni akasema, yani Mungu tu alikuwa juu yangu ananiongoza, ananipa imani kwamba nyinyi mpo. Naona ni waendelee kuwa push kuwa push kuwa push. Basi kweli kapteni ndio hivyo akawa push mpaka wakaja wakaamua kutoa. Kapteni akati ananiambia hivyo. Yani nikaona kweli nilikuwa mjinga kumchukia captain, kuhisi labda ametusahau, amefika nchi kavu ametusahau na nini ya. Kumbe ilikuwa so long of me. Yani nilikuwa nafanya kitu ambacho si sahihi. Basi Captain, kama unaangalia hii video, kwa sababu najua sasa hivi uko China na najua unafuatilia hii story toka nimeanza kuelezea, naomba unisamee. Sidhani kama nilikuomba msamaha kapteni wangu. Yeah. Lakini naomba msamaha kwa kweli, nilikuwa nakufikiria vibaya, umetusahau kipindi kile, but najua umenisamee anyway. Ndugu zetu wa Madagascar, na sio ndugu zetu wa Madagascar, huyu koloneli wetu pamoja na viongozi wengine wengine wakawa wameongea na viongozi wetu wa Tanzania, na tukapata habari kwamba siku hiyo mchana viongozi kutoka Tanzania wanakuja. Mchana viongozi kutoka Tanzania wanakuja. Kwa maana hiyo viongozi wa Tanzania wakija, ina maana mtaa wetu tunauona, ina maana tupo karibu kurudi nyumbani Tanzania. Oh, you guys, you don't have idea.